Mungu akagundua Ibrahimu hakuna mahali ataenda,
God discovered Abraham could go nowhere
ni mpaka amemuondoa kwenye zuio la miungu.
unless he has taken him out of the detention of the gods.
Wengi mnatamani kusimama na Mungu kweli.
Some of you wish to stand with God.
Wengine roho za zinaa mlizonazo ni kwa sababu ya miungu.
Some of your spirit of fornication is from the God.
Wengine roho mbaya mlizonazo, kuna vitu mmevibeba kwa sababu ya miungu ya kwenu.
Your hatred is because of the gods of your community.
Inawazuia.
They stop you.
Inawazuia maisha ya uchaji, inawazuia maisha ya kumcha Mungu.
They detain the life of righteousness. They detain the life of fearing God.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
But I want to tell you one word.
Tunaenda kufanya kitu kimoja leo.
We are going to do something here.
Tutakuwa tunaunganisha familia za watu na familia takatifu ya Mungu.
We shall be connected the family of men, the holy family of God.
Na kila kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu.
And everything born of God overcomes the world.
Hawawezi kukuzuia wewe, maana umezaliwa na Mungu.
Stop you. Are born of God.
Na kama umezaliwa na Mungu, utashinda ulimwengu, utashinda unavyovitaka, utashinda unavyovitafuta.
If you are born of God, you will overcome the world. What you need. Man,
Sema, nimezaliwa na Bwana.
I am born of God. The world.
Ni jambo gani leo kwenye dunia linakutisha?
What is it threatening you?
Ni hali gani ulionayo inakukatisha tamaa?
What condition you are?
Ni mahali gani unaona utafika?
What the person
Je, unajua umezaliwa na nani wewe?
do you know is born of?
Je, unajua umezaliwa namna gani wewe?
Do you know how you are born?
Hukuzaliwa kwa mapenzi ya watu, hukuzaliwa kwa damu za watu.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema wamezaliwa na Bwana wanashinda ulimwengu.
Amen. Amen.
Mungu alipotaka kumsaidia Ibrahimu ainue familia inayoeleweka, cha kwanza alitaka azaliwe katika yeye.
Of him.
Hamtenge na miungu ya kina Tera, hamtenge na madhabahu za kwao.
Separate him from the gods of Terah. Separate him from the oath of
Kuna kitu Mungu anataka azae kwenye familia yenu, na kwa sababu anataka azae kwenye familia yenu, mizimu ya nchi haitakuzuiwa, mizimu ya jamaa ya kwenu haitakuzuia, na mizimu ya familia ya baba yako haitakuzuia kwa jina la Yesu aliye hai.
something one God. Amen. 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 Amen.
Usiseme masomo yananishinda.
Don't say studies are hard.
Kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Was born of God overcomes the world.
Usiseme sijui nini kinanishinda.
Don't say I can't do that.
Kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu.
Was born of God overcome the world.
Bwana atakupa ushindi upitao kawaida.
Will give you unusual victory.
Kama ambavyo Kristo alishinda kifo na mauti, akashinda hali zote, nawe utashinda katika jina la Yesu.
Because Amen.
This is a royal family.
In family.
You belong to a family, unshakable family with a full of blessings and power.
Amen. Amen.
Tutashinda hapa duniani, tutashinda hata mbinguni, tutapita kila mahali, maana kila kilichozaliwa na Bwana kinashinda.
We overcome you. We overcome heaven. Amen. Amen. Amen.
Ubadilishe unavyoona, uone ya kwamba umezaliwa.
Change your perspective. See, you are born
Na maandiko anasema si kwa mapenzi ya mtu, si kwa furaha ya mtu, wala si kwa damu ya mwanadamu.
not by the love of man, not by the will of man, not the blood of man.
Anasema umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, umezaliwa kupitia Mungu, na kwa sababu ni kupitia Mungu una uwezo wa kushinda.
Born the will of God. Born through God. Because of that, you have the power to overcome.
Watakuuliza siri yako ni nini?
Because what's your secret?
Mbona ndugu zako wote wamekwama?
Your people are
Mbona majamaa wako wamekwama?
stuck.
Hawajafikia ulipofika?
Amen.
Utawaambia neno moja tu, aliyezaliwa na Mungu anashinda ulimwengu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Hiyo familia ya Kipare ni ya Kipare, ya Kinyaturu ni ya Kinyaturu, ni ya Kisukuma ni ya Kisukuma, lakini aliyezaliwa na Bwana anashinda ulimwengu wote.